Now let's go to that attack that has been on the news lately. Residents of the Wamba area in Samburu County took to the streets to protest the killing of a local trader in an attack that also left children injured and also two shop assistants seriously injured and admitted at the Maralal Referral Hospital.
The irate residents burnt tires and blocked the main entrance road to the town, bringing business to a standstill the whole day.
The residents claim that since the beginning of the year, over 10 people have been killed by bandits in the area.
Area DCC Lagat Mutai confirmed the incident, urging residents to be calm as security personnel pursue the bandits.
Tumesikitika jana kwa jambo ambayo ilitokea jana usiku, ambaye tumepoteza kijana wetu mmoja ambaye tunamuita Ndoiga, ambaye ni kijana ambaye ukikuwa na shida yoyote ukimpigia ako kwa upesi sana, ambaye anakuja kwa haraka na anakusaidia.
Tunaomba KPR backup kwa villages ambayo ziko karibu na town. Tunataka town yetu ioperate biashara 24 hours ndio watu waweze kujifaidi kwa biashara.
Tunaona maduka ikibomolewa, watu wakipigwa pigwa wakiholela holela. Sasa tunataka security. Hali ya usalama imesambaratika na barabara imeharibika sana. Sasa tunalilia serikali yetu kuu kama wanaweza kutusaidia.
Hii Wamba hatuna security Wamba kabisa. Wamba maduka zinafunjwa, wanasema ni warani, na murani hawezi toka kuiba ng'ombe akuja aibe town.
Na ninaomba kwa unyenyekevu wote wananchi wa Wamba na Samburu East kwa ujumla tutoe ile information ambayo itasaidia asasi za usalama kuweza kupambana na kurejesha hali ya utulivu katika area yetu.